Kwenye mitandao tumeona watu walikuwa wanajua ni harusi kwa sababu tuliona NANDY anavaa magauni anajaribisha, kwa hiyo watu walikuwa attention kusubiria harusi na tumeona sio harusi tena. Je, harusi ya NANDY na BILLNASS tunaona wamevalishana pete. Je, imekaribia au imekaje dada?
Nahisi sio bado haijakaribia. Ikikaribia mtaona tu mambo yanaendelea mengine.
Okay. Kwenye mitandao tunaona Gigy anamwataki NANDY. Nyie kama familia mnalichukuliaje? Maana tunaona NANDY yuko kimya. Nyie kama wewe kama dada, hii imekaje kwa upande wako na kwa NANDY pia?
Mimi kama mimi naona ni kitu sio sawa, lakini sisi kama sisi kwa vile sio watu wa kufuatilia mambo ya muziki sana, tunadili sana na NANDY zaidi. Sijui kuna shida gani au tatizo gani, lakini NANDY yeye mwenyewe ndo anatakiwa ajue ni kitu gani, yani yeye ndo atafute source. Sisi kama sisi hatuwezi yani haiwezi ikatumiza sana kwa sababu hatujui chochote. Umeelewa?
Okay.
Sawa, labda dada kama dada yake na NANDY, tunaona NANDY amefanya kitu kikubwa sana.
Basi.
Unajua kwa warembo ambao labda ni wa umri wa NANDY ni vigumu sana kufikia malengo kama hayo. Wewe kama dada labda umeplay part gani mpaka NANDY leo hii tunamuona amefanya kitu kama hiki?
Mimi kama dada yake niko nyuma ya vitu vyake vingi sana, sababu sipendi mambo ya yani NANDY hawezi fanya kitu chochote bila mimi.
Okay.
Akiandaa show sijui nini na kaaga getini, sema mtu hawezi akajua ni mimi.
Okay.
Show zake zote za NANDY Festival mimi ndo nakusanyaga hela zake.
Okay.
Ukiona mtu mwingine amekaa labda geti lingine, mimi ndo nimemtafuta, ambao mwisho wa siku inabidi alete hizo hela, mimi ndo nifanye mahesabu.
Okay.
Vitu vinavyomuhusu yeye vyote mimi ndo niko nyuma yake, alafu ndo management ndo inafuata.
Okay. Sawa. Tukizungumza kwenye upande wa mahusiano ya NANDY, wanawake wengi waga wanasimuliana bana, huyu mwanaume wa aina gani, au huyu kuwa naye, huyu sio naye, labda mapungufu yake na vitu kama hivyo. Wewe kwa sababu uko karibu sana na NANDY kama hivyo, alipokuja kukuambia kwamba anarudiana na BILLNASS, kwa upande wako ulichukuliaje? Alafu ni kitu gani ambacho ulimshauri?
Nilichukulia ni kitu cha kawaida kwa sababu kwenye mahusiano kurudiana, kuachana ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
Na yeye alivyo hakuniambia, mimi na NANDY hatujalelewa kuambiana vitu vile vya kama hivyo, sijui tunarudiana na mchumba wangu, yani kuna heshima fulani na mipaka tumewekeana. Mbali ni mtu na mdogo wake, hatuna mambo yale anaweza akanipa story kama amekaa na rafiki yake, hatujawekeana hizo yani.
Okay.
Ana marafiki zake wa kuwaambia vitu kama hivyo. Mimi kuna vitu tunaongea vile vya kushauriana vya kawaida sana, lakini vitu vya ajabu ajabu hawezi, sababu ana heshima fulani, alafu ni mtu anaona nikimwambia huyu itakuwaje, vitafika kwa mama na baba haraka. Kwa hiyo ananiwekaga pembeni. Kwa hiyo mimi kama mimi najitahidi ile kufuatilia ili nijue mdogo wangu sasa hivi anakuwaje, anaendeleaje.
Sawa, wewe uko kwenye ndoa na tunaona kuna watu wengi wanalalamika kama vile Shilole aliweza kuonyesha baadhi ya picha, na tunaona saizi warembo wengi wanaogopa kwa sababu wanaona labda kwenye ndoa kuna kupigana na vitu kama hivyo. Wewe uko kwenye ndoa, kitu gani ambacho unaweka mkazo kwa sababu NANDY pia tunaona harakati za ndoa zinakaribia na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho ukipata nafasi mara nyingi labda unamwambia kuhusiana na ndoa asiogope, au unaona unamtisha kuhusiana na hayo mambo ambayo yako kwenye ndoa?
Hapana, siwezi kumtisha kwa sababu sio watu wanaume wote wanaweza wakawa na tabia za kupigana. Mwingine ni mpole, ukimkasirisha anaondoka. Sio wote. Kwa hiyo mimi siwezi kumtisha, ni yeye mwenyewe anatakiwa kabla hajaingia kwenye ndoa afikirie kwamba yuko tayari na kufanya hicho kitu, sababu si ni Wakristo.
Okay.
Unaolewa, yani ukitaka kuvunja ndoa yako ni mambo ya kanisani, mahakamani. Kwa anatakiwa akae afikirie sana kwamba hichi kitu nikifanya hivi ndo forever mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hivyo ndo vya muhimu, sisi tunajitahidi kumueleza ili ajue akiingia mahali ajue kwamba ni hakuna kutoka.
Okay, sawa. BILLNASS, kwa jinsi ambavyo unamuona ni shemeji wa aina gani ambaye atakuja kuwa?
Kivipi?
Hapo tunaongelea sasa sifa zake ambazo labda wewe tayari umeshaanza kuziona, unasema hapa kweli mdogo wangu Mume na kwa kweli umepata mchumba.
Yule mimi ninavyomuona ni mchangamfu, ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu hata siku moja mkaelewana. Sio yule shemeji ambaye anaboa. Ni mtu ambaye mchangamfu, anaweza akakwambia kitu hichi. Sama jaribu kumwambia NANDY hivi na hivi, labda mimi nimemwambia hatuelewani, wewe atakusikiliza hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yuko hivyo anaongea, yani sio mtu wa kuboa yani. Anajitahidi akikaa vitu vya NANDY akiviface, ananijulisha mimi, mimi najua na visolve vipi, nikishindwa vinafika kwa wazazi hivyo.
Okay, sawa. Na NANDY ni msanii na anakutana na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na pia tunaona kwamba ameokoka, tunaona hizo mambo kwenye mitandao ya kijamii. Vitu gani ambavyo wewe kama dada unavisimamia visivuke sana mipaka, ingawa yeye ni msanii, ili aweze kutunza heshima ya mama, baba na wewe kama dada?
Ni vingi sana. Yaani kuna vitu unaona vingi vya ajabu ambavyo mtu ana baba na mama anaweza akavifanya, sisi tunashangaa kwamba huyu inakuwaje yani, umeelewa? Lakini hiyo yote ni malezi, na sisi tunajitahidi kikubwa kuongea naye kila siku kwamba asijisahau, ajue kuna Mungu, alafu vitu anavyo hivi mziki una mwisho. Yani lakini Mungu amtangulize mbele ili aweze kufanya vitu vyake viende kimungu Mungu.
Okay.
Akiwa na hofu ya Mungu, kuna vitu ambavyo unaweza ukasema hofu ya Mungu ndio cha kwanza ili uweze kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu.
Okay.
Hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo vitu vyake tunajitahidi aviendeshe kimungu Mungu, hata akienda kuperform, perform sali kwanza ndio uimbe.
Sawa.
Yaani tushaweka hicho kiimani. Na ukienda kuperform unasema si nimeomba, natoboa hivyo.
Sawa.
Lakini sio unaenda tu hujui labda kuna shida gani, lakini Mungu mbele ili vitu vingine viende.
Okay, sawa. Tumalizie kwa sababu pia naona umechoka. Najua unamshauri mara nyingi, lakini mbele ya kamera kitu gani ambacho unaweza kumwambia mdogo wako?
Mi nampenda sana na namwombea kwa Mungu aendelee kufanya vitu vya kumpendeza Mungu na kupendezesha pia familia.
Okay.
Sisi kama familia tunamtegemea. Basi tu yani hicho, lakini tunampenda basi.
Sawa, wengi wanakufahamu kama dada yake na NANDY. Jina lako?
Mimi naitwa Celine.
Selina. Tunashukuru sana.
Aya, asante.
NANDY Bridal ni nyumbani kwenu. Mara nyingi nitakuwa napatikana hapa kwa sababu ukiacha music mimi ni designer. Nina ofa kwa bridal wa kwanza, nirudie tena. Nina ofa kwa bridal wangu wa kwanza. Nitamvalisha na nitaperform kwenye harusi yake bure. Namna ya kushiriki ushinde nitaisema. Lakini wateja wa awali nitatoa punguzo la 30% na naomba niwashukuru wafuatao. Hawa ambao nitawashukuru nitakapokutaja, ninaomba utapita mbele ili niweze kupata picha ya kumbukumbu na wewe kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Ni mwaka sasa tangia naipigania hii ndoto. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndio nilipo meet hili jengo na kuamua kuingia katika hii biashara kwa kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nimekiota. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimetimiza ni mwaka. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa moyo, kwa kunivumilia, kwa kuendelea kusikiliza kazi zangu, kwa sababu bila nguvu yao hata mimi nisingeweza kupata nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine. Cha tatu, napenda kuwashukuru familia yangu, baba na mama. Sijui kama mama yuko, kama mama yupo aje mbele. Napenda sana kumshukuru baba na mama.
Mama, tafadhali tunaomba upite hapa mbele.
Yeah. Wamekuwa ni watu ambao wananipush sana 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 kufikia hili lengo. Sana. Cha nne, napenda kumshukuru dada yangu kipenzi Salma. Amekuwa pamoja na mimi, naomba upite mbele. Amekuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye masuala yangu ya muziki mpaka ambapo naamua kuingia kwenye biashara. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo mno.
Tano, napenda kumshukuru Ruge Mutahaba, rest in peace. Ni mtu ambaye kipindi hata naanza kuwa na haya mawazo tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana kwa mawazo sana, na alikuwa anatamani hii siku itimie. Kwa hiyo naamini huko alipo atakuwa na furaha sana sana. Napenda kumshukuru Fabiola popote ulipo, naomba uje mbele. Tumegombana sana kwa ajili ya kutengeneza humo ndani, kwa ajili ili tuweze kupata kitu kizuri. Amefanya art nzuri sana, tukiingia humo ndani mtaona iko very different. Tumebishana, tumenuniana, tumeblokiana, lakini kazi imekuwa imeenda vizuri. Napenda kumshukuru Noeli. Noeli amekuwa yuko pamoja na mimi kunielekeza vitu vingi sana, kunikutanisha na watu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza lengo langu na kunipa moyo kwamba inawezekana. Napenda kumshukuru Queen Nuru popote ulipo. Queen Nuru ni makeup artist wa miaka yote, alikuwa yuko pamoja na mimi, na hata nilivyomwambia kuna kitu changu nachofungua hakujali kwamba yeye katika part ya hiki kitu nachokifanya na yeye anafanya, lakini alikuwa mstari wa mbele hadi kuniagizia vitu vyangu vya makeup. Nashukuru sana. Napenda sana kumshukuru Mama Wedding Solution, kwa wapi popote alipo. Yeah. Kiukweli nipende sana kumshukuru Mama Wedding Solution. Mara ya kwanza nampelekea idea yangu kwa ajili ya kunifundisha na kunielekeza biashara kwa undani zaidi. Alikuwa muwazi, aliweza kuniconnect na watu wa China, wa Uturuki kwa ajili ya mizigo, na aliweza kuwapigia simu kila itwayo leo kuhakikisha mizigo yangu inafika kwa wakati. Alikuwa akiwasili ofisini kwangu mara kwa mara kunielekeza hii cheka hivi, cheka hivi. Kiukweli ana roho ya pekee sana, nashukuru sana. Napenda kushukuru management yangu, Moko akiwa na watu wengine, kina Alei, kina Fanu, kina Shabani, ni watu ambao walikuwa bega kwa bega na mimi kwenye chochote, tunagombana, tunanuniana, lakini kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mtu wa mwisho, napenda sana kumshukuru mchumba wangu mpenzi Billnass kwa kunisukuma kuitimiza hii ndoto. Alikuwa hatulali, tunafikiria vitu vingi, tunafikiria ideas mbalimbali, na alikuwa akinitia moyo kwamba ipo siku nitaweza kufikia lengo. Nawashukuru Clouds Media, na soon kupitia na